Paulo. Paulo alikuwa anaua wanafunzi wake, wanafunzi wa Yesu Kristo.
Okay.
Baada ya kuua yeye akaondoka sasa, akaanza kuandika zile barua.
Ndio.
Kuna sema najinasibisha kabisa, mimi nilifanya hivi, niliwaua wanafunzi wa Yesu, nilikuwa nataka niwapoteze.
Ndio.
Kuna sehemu zingine anawaandikia Warumi, anawaambia asalamu kwenu Warumi, imani yenu nyinyi inahubiriwa dunia nzima. Imani ya Warumi ipi inayokuja kuhubiriwa dunia nzima? Kwa labda kwa swali hilo tu peke yake, imani ipi ambayo inahubiriwa dunia nzima? Nauliza hili swali kwa sababu ifuatayo. Kwanza, kuna neno kwamba Waroma ndio wenye imani ya Kikristo, na hiyo haimuhusu Yesu Kristo wala haimuhusu Mungu. Wao wana miungu yao, hiyo waliitengeneza wao wakaileta. Na hata Paulo anaposema kwamba imani yenu inahubiriwa dunia nzima, maanake ni ile imani waliomtuma wao, wale mabwana walimtuma akabadilisha Ukristo, maanake awatoe wale watu apandikize, ili watu wajue kwamba sisi bado tunamwabudu Kristo, lakini ukweli ni kwamba hawamwabudu Kristo, wanamwabudu miungu ya Roma.
Hapana. Paulo anapoandikia Warumi sura ya kwanza mstari wa 8 anazungumzia Ukristo. Warumi walipokea Ukristo. Lakini sasa huko umeleta hoja hii, ina muda mwingine tena tunaweza tukaongea siku nyingine.
Sawa, tutakuja tuifanye muda mwingine. Sawa, tutakuja tuifanye siku nyingine.
Okay, nitaka nizungumze sasa hivi kwa sababu wao Waislamu wanatumia Wakorinto Matendo ya Mitume sura ya 26 kuanzia mstari wa 9, anapotoa ushuhuda Paulo aliyoyafanya kabla ya kuwa Mkristo. Alafu wanarudi kule sura ya 9 kule ambako alikutana na Kristo, Kristo akamfanya kuwa mtumishi wake huyu. Wanasema unaona, huku kasema hivi, huku kasema hivi, wakati ni huyo huyo, huku anasema hivi, huku anasema vingine. Lakini kwenye sura ya 9 msemaji sio Paulo. Msemaji ni mwandishi, anaeleza matukio ya Paulo. Kwenye ile sura ya 9 ile kuanzia mstari wa kwanza mpaka Yesu anakutana na Paulo anakutana na Yesu. Ni mwandishi Luka, nani huyu Luka ndio alikuwa ameandika Matendo ya Mitume. Anasimulia kila ambacho alikutana nacho Paulo. Na sura ya 29, sura ya 26 mstari wa 9 na kuendelea, anatoa ushuhuda yeye mwenyewe. Kwa hiyo anasema mimi nilipingana na Yesu nikaliharibu kanisa. Lakini kule alipoenda Paulo, wakati huo tayari Wakristo wapo. Walipatikanaje Wakristo? Sijui tutatoa maandiko au niongee tu kwenye kitabu cha
Mwalimu, kama una muda tuifanye tu. Tuifanye hii mada ieleweke kwa undani zaidi. Paulo na skendo ya kusambaza Ukristo duniani, Ukristo ambao sio Ukristo tunaoutaka sisi, ambao tunasema kwa sababu sisi tunaposali tunaenda kanisani, tumesikia, tunajua tunamwomba Mungu aliye juu, tunamwomba Yesu Kristo, lakini kwamba Paulo alikuja yani alidivert kwamba akakuletea kitu wewe unaona ni kile kile, lakini wao wana vitu vyao walivyovileta humo ndani.
Hakuna kitu chochote kilicholetwa nje ya Kristo Yesu. Hebu nenda tusome sasa Matendo ya Mitume sura ya 9, tumwanzie Paulo pale anapoanza safari kwenda Dameski. Ile sura ya 9 ile kuanzia ule mstari wa kwanza Matendo ya Mitume. Sasa hapa wao watatuambia huyu anayesema na Paulo ni Mrumi, ni Mtaliano.
Aya ya kwanza Matendo ya Mitume sura ya 9 inasema hivi: lakini Sauli akizidi kutisha na kuwaza kuwaua wanafunzi wa Bwana,
Yeah. Sauli akizidi kutisha na kuwaza kuwaua wanafunzi wa Bwana,
akamwendea kuhani mkuu,
akamwendea kuhani mkuu,
akataka ampe barua ya kwenda Dameski zilizoandikwa kwa masinagogi, ili akiona watu wa njia,
akaandika barua iende kwa Dameski, iende Dameski, zilizoandikwa kwa masinagogi, ili akiwaona watu wa njia hii
waume kwa wake, awafunge na kuwaleta Yerusalemu.
awafunge na kuwaleta Yerusalemu. Sasa masinagogi ni misikiti ya Wayahudi. Wayahudi ndio kwanza walianza kuwaua Wakristo kwa sababu wao walikuwa wanamtangaza Kristo ni mwana wa Mungu. Kwa sheria zao ukitangaza hivyo umekufuru. Na ndio hoja ya Waislamu leo. Hoja zote za Wayahudi ndio wanazo Waislamu leo, hoja ya kuitwa mwana wa Mungu. Kwa hiyo huyu Paulo alikuwa ameitumikia, amekaa darasani kwa zaidi kama miaka 30 ndio akaitwa Farisayo, mtaalamu wa Torati. Sasa Wakristo wanapohubiri habari za Yesu wanaonekana wanahubiri tofauti na sheria. Sasa Paulo akawa jasiri. Nitazungumza tu kwa kirefu kidogo. Hata tunaposoma sura ya 7 Matendo ya Mitume tunaona Stefano anauawa na Wayahudi. Lakini anapouawa na Wayahudi, Sauli ameshika mashati ya wauaji.
Wale walikuwa wanampiga Stefano mawe, Sauli ambaye baadaye ndio alikuja kuitwa Paulo, alishika mashati ya wale wauaji. Kwa sababu gani? Alikuwa anaitumikia sheria, yaani Torati. Amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ule mstari wa 9, sura ya 9 mstari wa kwanza, bado anasikia Dameski kuna watu wa njia hii, yani wa Kristo.
Sasa ndo anapanga.
Anataka, anapanga kwenda kuwaangamiza, lakini lazima apate kibali kutoka kwenye sinagogi.
Yeah.
Na Yesu alitangulia kutuambia, samahani sijui nirudi nisome kwanza hapo.
Sawa, ngoja nirudie tena.
Yohana 16 mstari wa kwanza na wa pili.
Yohana Mtakatifu 16 mstari wa kwanza Maneno hayo nimewaambia msije mkachukizwa.
na wa pili. Maneno hayo nimeambiwa msije mkachukizwa.
Watawatenga na masinagogi.
Watawatenga na masinagogi. Wanaambiwa Wakristo, mtatengwa ninyi na masinagogi.
Naam, saa yaja atakapodhania kila mtu awauaye ya kuwa anamtolea Mungu ibada.
Saa yaja atakapodhania kila mtu awauaye ya kwamba anamtolea Mungu ibada. Kwa nini?
Na hayo watatenda kwa sababu hawakumjua Baba wala mimi.
Hao watayatenda kwa sababu hawakumjua Baba wala mimi. Kwa hiyo alichokuwa anakifanya Paulo ndio kile ambacho wanafunzi waliambiwa kabla ya kutendeka hilo jambo, kwamba nyinyi kwanza mtatengwa kwenye masinagogi yao, misikiti. Ndio maana leo hakuna mtu aliyoko msikitini akimkubali Yesu atabaki msikitini, lazima atengwe. Na iko sheria katika Uislamu, anayeacha Uislamu lazima auawe. Sasa hao wanadhani wanapoua wanamtolea Mungu ibada. Sasa nilikuwa narudi huku nyuma kwanza tuone neno ambalo Yesu alilizungumza na matendo alikuwa anafanya Paulo, lakini Paulo alikuwa anaitumikia Torati. Turudi hapa sasa sura ya 9 kitabu kile cha Matendo, ule mstari wa kwanza.
Matendo sura ya 9 mstari wa kwanza anasema, lakini Sauli akizidi kutisha na kuwaza kuwaua wanafunzi wa Bwana.
Lakini Paulo akizidi kutisha na kuwaza kuwaua wanafunzi wa Bwana,
Akamwendea kuhani mkuu,
akamwendea kuhani mkuu,
akataka ampe barua za kwenda Dameski zilizoandikwa kwa masinagogi,
akataka apewe barua ya kwenda Dameski, Syria sasa, ili akapate kuwaua wanafunzi wa Yesu.
Ili akiona mtu kwa njia hii waume kwa wake awafunge na kuwaleta Yerusalemu.
Ili akiwaona watu wa njia hii waume kwa wake awafunge na kuwaleta Yerusalemu.
Hata alipokuwa akisafiri ikawa anakaribia Dameski.
Hata alipokuwa akisafiri ikawa anakaribia Dameski,
Ghafla ikamwangaza kote kote nuru kutoka mbinguni.
Ghafla ikamwangaza kote kote nuru kutoka mbinguni.
Akaanguka chini, akasikia sauti ikimwambia, Sauli, Sauli, mbona waniudhi?
Akaanguka chini, akaisikia sauti ikimwambia, Sauli, Sauli, mbona waniudhi?
Akasema, unani wewe Bwana?
Akasema, u nani wewe Bwana?
Naye akasema, mimi ndimi Yesu unayeniudhi wewe.
Naye akasema, mimi ndimi Yesu unayoniudhi wewe. Tusimame hapo kidogo. Hii sentence unaona, akasema, akaanguka, akasema. Kuna anayesema, anayeeleza habari za Paulo.
Yes.
Sawa? Hasemi Paulo mwenyewe.
Ndiyo.
Sasa wao katika hoja zao wanasema huku Paulo kasema hivi na kule 26:9 kasema Paulo. Huku anayesema ni Luka, anasimulia habari za zilizompata Sauli ambaye baadaye aliitwa Paulo. Tuendelee.
Lakini simama uingie mjini, nawe utaambiwa yakupasayo kutenda.
Lakini simama uingie mjini, nayo utaambiwa yakupasayo kutenda. Hii kauli simama uingie mjini ni Yesu, maana amemuuliza wewe ni nani? Ni Bwana. Yesu anasema mimi ni Yesu. Sasa huyo Yesu ni Mrumi.
Okay.
Watu waambie huyo Yesu ndio Mrumi, Mtaliano huyo. Wewe mimi ni Yesu unayeniudhi, lakini simama uende mjini utaambiwa yakupasayo kutenda.
Na wale watu waliosafiri pamoja naye wakasimama kimya, wakiisikia sauti wasione mtu.
Na wale watu waliosafiri pamoja naye wakasimama kimya. Hiyo kauli ni ya mwandishi. Wale watu waliokuwa pamoja naye wakasimama kimya, wanasikia sauti wasimuone mtu. Walikuwa
Huyu ni Luka mtakatifu anaongea.
Yeah.
Anaandika kuhusiana na Sauli mwenyewe na mambo yaliyokuwa yanamtokea.
Sawa sawa, huyo ni Luka ndio anasema hayo.
Sauli akainuka katika nchi, na macho yake yalipofumbuka hakuona kitu.
Sauli akainuka katika nchi na macho yake yalipofumbuka hakuona kitu, yani akawa kipofu.
Wakamshika mkono wakamleta mpaka Dameski.
Wakamshika mkono wakamleta mpaka Dameski.
Akawa siku tatu haoni, hali wala hanywi.
Akawa siku tatu haoni, hali wala hanywi. Hapo sasa ndio tunapoona kazi ya Yesu na uwezo wa Yesu.
Yeye alishika kuwaharibu wanafunzi wa Yesu. Hani aliharibu kanisa. Yesu akaangalia, akampiga upofu. Hapo ndio maana sisi hata leo tunajivunia Yesu yetu. Wakati anampiga upofu, Yesu hayupo duniani, yuko mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina. Na hapa tunachotaka kuthibitisha, je, huyu Paulo ndiye hasa aliyeleta Ukristo?
Amina.
Yaani kwamba alidivert ule Ukristo wenyewe original akaleta wa kwake.
Na analeta Ukristo kutoka Rumi kwa Wataliano.
Ndio alileta Waitaliano.
Sasa hapa tumeona Yesu anamwambia mimi Yesu. Sasa watu waambie wao Yesu ni Mtaliano.
Okay.
Na yeye ndio alisema nenda utaambiwa cha kufanya. Utaambiwa utakacholifanya. Simama uende mpaka Dameski, utaambiwa likupasalo kufanya. Yesu ndio anamwambia nani? Paulo. Sasa wao ndio watuambie Yesu huyo ndio Mrumi aliyemtuma Paulo akatangaza imani ya Kirumi.
Nilipewa msingi huu hapa kabla ya kupewa ili andiko ili nipate kulikubali, kwa sababu kawaida huwa siyakubali maandiko tu kirahisi, kwa sababu nasema maandiko yana kiroho, lakini hata mimi huwa natathmini kwa akili ya kawaida. Nikapewa hii, yani nikapewa msingi huu kwamba nilitengenezewa msingi ili nilikubali ili andiko, kwamba kuna watu katika maisha yao huwa wanapata kitu kama ndoto zile, au wanajibunia tu kwamba kuna vitu mimi naviona vitu vya uongo. Anaweza akasema, alimtolea mfano wa mtu mmoja ambaye sina uhakika sana, anaitwa Zumaridi, kwamba yeye alisema alienda mbinguni na kule kaona vigorofa. Na siku hizi hapa Tanzania nimeona kuna baadhi ya watu wengi wamekuwa wakisema nimeenda mbinguni nimemkutana na Yesu kasema hivi, nimeenda mbinguni nimekutana na Mungu amesema hivi. Kwa hiyo akasema hata huyu Paulo naye hapa alikuwa anawadanganya tu wenzake, isipokuwa hapa kwa sababu hii sauti imesema wenzake na wale waliosafiri pamoja naye wakasimama kimya wakisikia sauti wasione mtu. Sauli mwenyewe akija kuongea anasema alisikia yeye peke yake.
Aha. Hizo ni hisia. Hisia kwamba analinganisha watu wa sasa na wakati wa Paulo, lakini kuona kwamba Paulo hakutumiwa na Mungu au ametumiwa na Mungu, tusome sura ya 19 mstari wa 19 Matendo ya Mitume.
Okay, kama utakuwa sawa utanisikia na utaongea. Naanzia mstari wa 18.
Ndio.
Na wengi wa wale walioamini wakaja wakaungama, wakadhihirisha matendo yao.
Na wengi wale walioamini wakaja wakaungama wakadhihirisha matendo yao mbele ya Paulo hapo. Huyo anazungumziwa Paulo hapo. Ehe.
Mstari wa 19 unasema, na watu wengi katika wale waliotumia mambo ya uganga wakakusanya vitabu vyao wakavichoma moto mbele ya watu wote, wakafanya hesabu ya thamani yake, wakaona ya kwamba yapata fedha 50,000.
Watu wengi walikuwa wanatumia uganga, wakakusanya vile vitabu vyao vya uganga vile, na Waislamu ni miongoni mwa wanaotumia uganga wa vitabu, na ndio maana wanamchukia sana. Galatia 1:17 anasema alipokuwa mtume hakwenda Yerusalemu, alianza kwenda Uarabuni. Hasa hivi vitabu hivi Uarabuni huko ndiko kulikuwa wanatumia vitabu vya uganga. Wamesikia habari za Yesu Kristo kupitia Paulo, wakaamini, wakaungama dhambi zao, wakachukua vifaa vyao vya uganga wakavipiga moto. Hata wakina Bakari hawa, akina Athmani, akina nani hawa, akina maustazi, akina Mathayo, wanafanya uganga wa vitabu. Wanatakiwa vichome moto hivi vitabu. Na ili waendelee na uganga wao wa vitabu, ndio wanamuona Paulo sio. Kwa sababu tayari Paulo alishaeleza kwa uwazi matendo yao machafu katika Arabu yote. Sasa turudi juu hapo kwenye mstari wa 10. Kuanzia mstari wa hiyo 19 hiyo.
Mstari wa
Hapo sisi tumesoma 18 mpaka 19. Turudi hapo juu tuanze ule mstari wa 10, kuna kitu hapo nataka ukione.
Mambo haya yakaendelea kwa muda wa miaka miwili, hata wote waliokaa Asia wakalisikia neno la Bwana,
Mambo yao yakaendelea miaka miwili, hata wote waliokaa Asia wakalisikia neno la Bwana.
Wayahudi kwa Wayunani.
Wayahudi kwa Wayunani wakalisikia neno la Bwana kupitia mtume Paulo huyo. Tuendelee.
Mungu akafanya kwa mikono ya Paulo miujiza ya kupita kawaida.
Hiyo ndio point nilikuwa nataka Muislamu aisikie na Mkristo asikie. Kama hajatumwa, Mungu atende miujiza kwa asiyemtuma. Anasema Mungu akafanya miujiza kwa mkono wa Paulo, miujiza kupita kawaida. Sasa kwa nini ifanyike miujiza kupita kawaida wakati yeye katunga tu ujanja ujanja na hila za Warumi? Kwa hiyo Mungu anakubaliana na wajanja wajanja, Mungu anakubaliana na waabudu sanamu. Kwa nini amtumie huyu anayetumia ujanja ujanja afanye miujiza kupita kawaida? Malizia huo mstari wa 11.
Mstari wa 11 kupita kawaida.
Ndio.
Mstari wa 12, hata wagonjwa wakaletewa leso Na nguo zilizotoka mwilini mwake, magonjwa yao yakawaondokea, pepo wachafu wakawatoka.
Hata wagonjwa wakaletewa leso zilizotoka mwilini mwake.
Wakaletewa.
Yaani hizi leso, hivi vitambaa vimetoka kwenye mwili wa Paulo. Tofauti na wanaotoa huduma leo wanakuambia njoo na kitambaa. Hicho ndio wanataka waelewe pia. Tofauti yake ndio hiyo, kwamba hao wanaosema njoo na kitambaa, njoo na nguo ya mgonjwa, wajanja wajanja. Lakini kwa Paulo ni leso iliyotoka mkononi mguni mwenye mwili wake yeye Paulo, na kumpa mgonjwa, mgonjwa ule ugonjwa unaisha, wenye mapepo mapepo yanakimbia. Hebu endelea tena, kuna kitu kingine mbele.
Baadhi ya Wayahudi wenye kutangatanga nao ni wapunga pepo, wakajaribu kutaja jina la Bwana Yesu juu yao waliopagawa na pepo wachafu wakisema,
Hapo sasa. Baadhi ya Wayahudi wenye kutangatanga nao wakajaribu kupunga pepo kwa kulitaja jina la Yesu Kristo, wakasema,
na waapisha kwa Yesu yule anayehubiriwa na Paulo.
na waapisha kwa Yesu yule anayehubiriwa. Huyu ni mganga, huyu mganga huyu wa kutoa mapepo huyu anawaapisha majini. Majini ni Waislamu, kwa anawaapisha Waislamu, na anasema nawaapisha kwa jina la Yesu yule anayehubiriwa na Paulo. Majini akasemaje?
Walikuwako wana saba wa mtu mmoja Skewa,
Walikuweko wana saba wa mtu mmoja, Sikewa Myahudi, kuhani mkuu, waliofanya hivyo.
Myahudi huyo, kuhani mkuu, waliofanya hivyo.
Watoto saba wa Skewa hao wakafanya mambo hayo.
Yule pepo mchafu akawajibu akawaambia,
Yule pepo mchafu akajibu akawaambia,
Yesu namjua na Paulo namfahamu, lakini ninyi ni nani?
Yesu namjua, Paulo namjua, lakini nyinyi ni wakina nani?
Na yule mtu aliyepagawa na pepo mchafu akawarukia wawili, akawaweza, akawashinda, hata wakatoka mbio katika nyumba ile hali ya uchi na kujeruhiwa.
Na wale mapepo wale wakarukia watu wawili, wakawashinda, wakawararua nguo zao, wakatoka kwenye ile nyumba hali wakiwa uchi, wakakimbia. Nimeleta hii hapa maandiko haya uone namna ambavyo Mungu amefanya kazi kumtumia Paulo. Kama ingelikuwa ni ujanja ujanja wa miungu ya Rumi, masanamu ya Rumi, Mungu asingefanya kazi na Paulo. Afanyi kazi na washirikina Mungu. Na mwishowe kule waganga wote waliofanya kazi kwa uganga na vitabu, mwisho wakachoma vitabu vya shilingi 50,000. 50,000 za kinani za Kiebrania, sijui leo ni milioni ngapi hatujui. Na waganga hawa wa Kiislamu wanatakiwa waondoe na hivyo vitu. Sasa katika vitabu waondoe, na ikiwa ni mairizi na nini.
Uganga wa vitabu.
Sasa samahani, nirudi huku kwanza kwenye Korani sura ya 2 aya 102. Naposema wachawi Waislamu, wachawi waachane na uchawi. Wao wanamsema Paulo kwa sababu Paulo aliwahubiri Waarabu huko wakaachana na uchawi, vitabu vyao wakavipiga moto wakampokea Yesu. Sasa wao ukitaka kumhubiri, ukubali Yesu, Waislamu wengi watampokea Yesu. Sura ya ng'ombe jike wa mwenye rangi ya manjano.
Bismillahirrahmanirrahim. Wakafuata yale walioyafuata mashetani,
Ndiyo. Wakafuata yale waliowafuata mashetani. Ni sura ya 2, sura ya Bakara aya 102, Bakara Kiarabu, Kiswahili, sura ya ng'ombe jike mwenye rangi ya manjano.
wakadai kuwa yalikuwa katika ufalme wa Nabii Suleimani.
Wakadai kuwa yalikuwa katika ufalme wa Nabii Suleimani,
Na Suleimani hakukufuru, bali mashetani ndio waliokufuru,
na Suleimani hakukufuru bali mashetani ndio walikufuru,
wakiwafundisha watu uchawi
wakiwafundisha watu uchawi. Mashetani wale, mashetani hao utaona hapo wameletwa na nani? Wanawafundisha watu uchawi.
waliokuwa wakiujua wenyewe tangu zamani, na uchawi ulioteremshwa kwa malaika wawili Haruti na Maruti
Waliokuja uchawi waliokuwa na ujua wenyewe tangu zamani, na uchawi ulioteremshwa kwa malaika wawili Haruti na Maruti. Mungu wetu Yesu hana hao malaika. Yesu hana malaika wanaitwa Haruti na Maruti, hana.
katika mji wa Babeli,
Katika mji wa Babeli, yani Iraki.
wala malaika hao hawakumfundisha yeyote mpaka wamwambie,
Wala malaika hawa hawakumfundisha yoyote mpaka wamwambie,
hakika sisi ni mtihani wa kutazamwa kutii kwenu,
hakika sisi ni mtihani wa kutazama kutii kwenu, wakiwa na maana kwamba tumekufundisheni uchawi, tuwaone je ni watiifu.
basi usikufuru.
Basi usikufuru, yani tunakufundisha uchawi, usiroge.
Wakajifunza kwao ambayo kwa mambo hayo waliweza kumfarakisha mtu na mkewe na mengineyo.
Wakajifunza kwao mambo hayo wanaweza kumfarikisha mtu na mkewe na mengineyo. Wewe unagombana na mke wako, Haruti na Maruta wamefanya hiyo kazi kwa mashehe. Wamefundishwa uchawi wa kufarikisha ndoa. Watu wanagombana kwenye ndoa zao, ndio maana huko talaka ziko kibao, talaka ziko nyingi nyingi. Afu anaambia oa wanne. Akimkuta na mwanamume mwingine talaka, we malaya, we uliyekusanya wanne ndio malaya. Huyu anakaa na kusubiri zamu yake. Wewe unao wanne, afu namwambia ndio malaya. Tupa habari, endelea.
Wala hawakuwa wenye kumdhuru yoyote kwa hayo ila kwa idhini ya Mwenyezi Mungu.
Wala hawakuwa wenye kumdhuru yoyote kwa hayo ila kwa idhini ya Mwenyezi Mungu. Mtu akirogwa, akirogeka, Allah Subhanahu wa Ta'ala karuhusu.
Na wanajifunza ambayo Mungu kawateremshia fadhila zake awatakao katika waja wake. Au inaenda huko.
Unaenda kushoto.
Okay. Na wanajifunza ambayo yatawadhuru wala hayatawafaa.
Na wanajifunza ambayo yatawadhuru wala hayatawafaa.
Na kwa yakini wanajua kwamba aliye hiari haya hatakuwa na sehemu yoyote katika ahera.
Na kwa yakini wanajua kuwa aliye hiari haya hatakuwa na sehemu yoyote katika ahera.
Na bila shaka ni kibaya kabisa walichouzia starehe zao nafsi zao za ahera.
Na ni bila shaka ni kibaya kabisa walichokiuzia starehe zao za ahera. Sasa Allah Subhanahu wa Ta'ala analeta malaika wafundishe uchawi, alafu naambiwa usiroge, alafu nawapeleka jehanamu.
Laiti wangalijua hakika wasingefanya hivi.
Laiti wangelijua hakika wasingelifanya hivi, manake wasingelitii kufundishwa na hao malaika. Sasa nenda kwenye ufafanuzi. Hii 104, rudi huku. Ufafanuzi wa 102.
Suleimani aliyetajwa hapa ni Nabii Suleimani.
Suleimani aliyetajwa hapa ni Nabii Suleimani.
Mayahudi wanamuitakidi Nabii Suleimani kuwa ni mfalme aliyepata ufalme kwa uchawi.
Mayahudi wanamuitikadi Suleimani kwamba ni nabii aliyepata ufalme kwa uchawi.
Si mtume. Basi na hawa wachawi wa Kiislamu hamna shibishia.
Umeunganisha. Hawa Mayahudi hawa wanasema huyu Suleimani huyu
Suleimani alipata ufalme kwa uchawi,
alipata ufalme kwa uchawi, Sio mtume.
si mtume. Basi na hawa wachawi wa Kiislamu hamna shibishia.
Umnasibishia. Basi na hawa wachawi wa Kiislamu, na hawa wachawi wa Kiislamu humnasibishia
Nabii Suleimani hizo elimu za uchawi.
Humnasibishia Nabii Suleimani hizo elimu za uchawi wao, za uchawi.
Basi Mwenyezi Mungu anamkanushia haya.
Basi Mwenyezi Mungu anamkanushia haya.
Na aya hii yaonesha wazi kuwa uchawi ni amari ya ukafiri.
Aya hii inaonyesha wazi kuwa uchawi ni amari ya ukafiri. Sasa kwa nini Nabii nani Suleiman huyu Allah Subhanahu wa Ta'ala alete malaika wawili wa kufundisha ukafiri? Kwamba haya uchawi ni ukafiri, amali ya ukafiri. Na wao wamefundishwa hayo. Na hawa wachawi wa Uislamu, wa Kiislamu hawa. Hii ni Qurani. Tunasoma Qurani sura ya 2 aya 102. Hawa wachawi wa Kiislamu hawa wanamnasibisha Nabii Suleiman kwa elimu zao za uchawi. Wamepata wapi elimu ya uchawi? Tumeona kwenye aya malaika wawili Haruti na Maruta ndio wamefundisha uchawi.
Kuwa mchawi hawezi kumdhuru mtu ila kwa idhini ya Mwenyezi Mungu.
Mchawi hawezi kumdhuru mtu ila kwa idhini ya Mwenyezi Mungu. Ndio maana hata Waislamu kwenye maneno yao unasema mchawi anaomba Mwenyezi Mungu, mwizi anaenda kumuomba Mwenyezi Mungu, anamwambia Mwenyezi Mungu nipe nafasi niende nikaibe. Sasa huyo Mungu yupi? Huyu ni shetani, sio Mungu aliyeumba mbingu na nchi.
Na tatu, kuwa mchawi mwenyewe anadhurika kwa uchawi wake.
Na tatu, mchawi mwenyewe anadhurika kwa uchawi wake. Alafu sura ya 12 aya 106.
Aya 106. Bismillahirrahmanirrahim.
Ndio.
Na wengi katika wao hawamwamini Mwenyezi Mungu isipokuwa na huku wanatia ushirikina.
Na wengi katika hao hawamwamini Mwenyezi Mungu isipokuwa huku wanatia na ushirikina.
Je, wanamaanisha kuwa hautawajia msiba wa adhabu ya Mwenyezi Mungu au hakitawajia kiyama kwa ghafla na hali hawatambui?
Je, hebu rudia kidogo kidogo.
Je, wanaaminisha kuwa
hapo umesoma aya 107.
Yes, nimetoka 106. 107 inafuata.
106.
Pointi yangu hapo iko kwenye 106.
Na wengi katika wao hawamwamini Mwenyezi Mungu,
Na wengi katika hao hawamwamini Mwenyezi Mungu
isipokuwa na huku wanatia ushirikina.
isipokuwa na huko wanatia ushirikina. Nenda kwenye ufafanuzi wa 106.
Ufafanuzi 106 unasema, na haya hata petu hapa tunayo,
Ndio. Na aya hata hapa petu tunayo, yani Waislamu wanajinadi kabisa na aya ya kufata ushirikina, haya hata hapa petu tunayo.
japo tunafuata Uislamu lakini tunatia ushirikina pia.
Japo tunaufuata Uislamu, tunautia na ushirikina pia. Ndio tunapowaalika kwa Yesu. Ukimwamini Yesu utatia ushirikina, utaishi maisha matakatifu. Unatia ushirikina, Allah kaleta malaika wawili kufundisha uchawi, Haruti na Maruta. Ndio maana mnatumia ushirikina namna hiyo. Kwa hiyo tunawakaribisha kwa Yesu. Ukimwamini Yesu hutakuwa na ushirikina na utaenda mbinguni. Malizia ufafanuzi.
Tunakwenda makaburini tukayaambia,
Tunakwenda makaburini tukayaambia makaburi,
e Bwana, nimezongwa na
E Bwana, nimezongwa na dash dash dash.
ukinifungua dash dash dash,
Ukinifungua dash dash dash,
nitaleta hapa pesa au kombe la harua
nitaleta hapa pesa au kombe la alua au dash dash.
au dash dash dash.
Ndio hawa unaona wanapopagawa na mapepo, akienda kwa imamu anamwambia lete tende, lete alua, lete ubani manga, lete sijui udi, sijui nini. Wamefundishwa na malaika wawili ushirikina na uchawi. Huyu Allah Subhanahu wa Ta'ala ndio mwalimu wa uchawi, sio Mungu aliyeumba mbingu na nchi. Tunawaalika Waislamu wampokee Yesu wawe salama. Na ndio maana kule tumeona ni 1971 inasema ni wajibu wa Mola wako ni kwamba hakuna yote katika ninyi, ni lazima wote kuifikia jehanamu. Ni wajibu wa Mola wako uliokwisha kuhukumiwa. Kwa hiyo umekwisha kuhukumiwa jehanamu tayari, na ndio maana ukifundisha uchawi unaupokea, wakija majini unawapokea, na huku umeambiwa ya kwamba sikuwaumba majini na wanadamu isipokuwa wapate kuniabudu. Mungu aliyeumba mbingu na nchi haabudiwi na majini na mashetani. Anayeabudiwa na majini na mashetani ni shetani. Shetani mkuu ana mapepo, ndio anayoyafanyia, anayotumia kazi. Sasa turudi hapa kwa Paulo hapa.
Ndio.
Maana tumefika hapa baada ya kuona kule waganga wamechoma vitabu moto.
Okay, wamechoma vitabu moto.
Na
Tunachotaka kuthibitisha ni kitu kimoja. Paulo alitumwa na Waroma kusambaza Ukristo wa uongo. Okay.
ndio tunachotaka, tunachokiangalia. Tumeona hapo Paulo anatumwa na Yesu.
Mwenyewe.
Yesu mwenyewe anamwambia, mimi Yesu unaye niudhi, lakini simama uende, utaambiwa ikupasalo kufanya.
Tumeona miujiza,
Tumeona miujiza ambayo Yesu kaifanya kumtumia Paulo ambaye alitaka alibebe jina lake kwa mataifa.
tumeona mapepo wakimtambua Paulo.
Mapepo pia wamemtambua Paulo pamoja na Yesu. Mapepo wa majini anajua Paulo ni mtumishi wa Yesu Kristo, na wakisikia habari hizo kutoka kwa Paulo mapepo yanakimbia. Akasema Bwana Yesu namjua na Paulo namjua, afu nyinyi mnamhubiri, mnasema mnatutoa kwa jina la Yesu anayehubiriwa na Paulo, nyinyi akina nani? Wakawavamia, wakachana nguo, wakakimbia wakiwa uchi.
Sawa, tuendelee. Mwalimu.
Turudi kwenye siku twende 9 pale, turudi Matendo 9 pale.
Matendo 9.
Tuliishia nadhani mstari wa 10.
Basi palikuwepo Dameski mwanafunzi jina lake Anania.
Basi palikuwepo Dameski pale mwanafunzi jina lake Anania.
Bwana akamwambia katika maono,
Bwana akamwambia katika maono, anamwambia Anania huyo.
Anania.
Anania
Akasema, mimi hapa Bwana.
akasema, mimi hapa Bwana.
Bwana akamwambia, simama, enenda zako katika njia iitwayo Nyofu, ukaulize katika nyumba ya Yuda mtu aitwaye Sauli wa Tarso.
Bwana akamwambia, simama uende katika njia iliyonyoka, katika njia nyofu, wewe ukaulize kwenye nyumba ya mtu aitwaye Simoni,
Nyofu. Katika nyumba ya Yuda mtu aitwaye Sauli wa Tarso,
katika nyumba ya Yuda mtu aitwaye Sauli wa Tarso, maana angalia, anaomba,
maana angalia, anaomba. Naye amemwona mtu jina lake Anania akiingia na kumwekea mikono juu yake apate kuona tena.
naye amemuona mtu Anania anaingia na kumwekea mikono apate kuona. Paulo yuko kwenye maombi, kamuona Anania.
Okay.
Paulo haoni, ana siku tatu hali hanywi, kapigwa upofu na Yesu. Sasa Yesu anamwambia Anania, nenda kule, kuna mtu wa Tarso kule, kuna mtu wa Tarso yuko hapo kwenye nyumba ile.
Wa Tarso. Nenda njia ya Nyofu.
Ingia nyumba ya Yuda, ulizia Sauli wa Tarso.
Nyumba ya Yuda. Uliza Sauli wa Tarso.
Anasali, anaomba pale. Kwenye maono yake anamuona anamwekea mkono na
Anania anapata kuona. Haya yote anaonyeshwa na Yesu. Kama ni Mrumi watuambie labda Kaisari ndio alikuwa anamuonyesha Paulo hayo yote, na alikuwa anamtuma labda Kaisari, maana Kaisari ni cheo cha kifalme cha Kirumi. Labda huyo. Tuendelee na maandiko. Anania anasemaje?
Okay. Lakini Anania akajibu, Bwana,
Lakini Anania akajibu, Bwana,
nimesikia habari za mtu huyu kwa watu wengi,
nimesikia habari za mtu huyu kwa watu wengi,
mabaya mengi aliyowatenda watakatifu wako Yerusalemu.
mabaya mengi aliyowatenda watakatifu wako Yerusalemu.
Hata hapa ana amri itokayo kwa wakuu wa makuhani.
Hata hapa ana amri itokayo kwa wakuu wa makuhani. Angalia huyo Anania huyo. Ameona tangu Paulo yuko Yerusalemu. Si ingelikuwa sasa tungesema alipigiwa simu. Lakini ameona kwamba huyo ana amri inayotoka kwa wakuu wa makuhani. Najua habari zake huyu. Yesu anamwambiaje?
Anasema kwa wakuu wa makuhani awafunge wote wakuitao jina lako.
Kwa wakuu wa makuhani awafunge wote wakuitao jina lako.
Lakini Bwana akamwambia,
Lakini Bwana akamwambia, huyo Bwana ni Yesu huyo. Lakini Bwana akamwambia, nenda tu,
nenda tu, kwa maana huyu ni chombo kiteule kwangu,
kwa maana huyu ni chombo kiteule kwangu,
alichukue jina langu mbele ya mataifa
alichukue jina langu mbele ya mataifa na wafalme na wana wa Israeli.
na wafalme na wana wa Israeli.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Yesu ndo anamwambia Anania, nenda, huyo nimemfanya kuwa chombo changu mimi, alichukue jina langu kwa watu wa mataifa. Sasa soma Galatia 2:10 pale. Wagalatia 2:10 pale.
Wagalatia 2 mstari wa 10.
Mstari wa 10 kama sikosei.
Okay. Sawa.
Ndio.
Inasema hivi, nitasoma kama ilivyoandikwa.
Ndio.
Ila neno moja tu walitutakia, tuwakumbuke maskini, nami neno lilo hilo nalikuwa na bidii kulifanya.
Endelea.
Lakini Kefa alipokuja Antiokia, nalishindana naye uso kwa uso, kwa sababu alistahili hukumu.
Kali Kefa alipokuja Antiokia analishindana naye uso kwa uso kwa sababu alistahili hukumu. Paulo huyo anasema, anamwambia Kefa ambaye ni Petro mwanafunzi wa Yesu.
Kwa maana kabla hawajaja watu kadha wa kadha
Kwa maana kabla hawajaja watu kadhaa wa kadhaa
waliotoka kwa Yakobo,
waliotoka kwa Yakobo,
alikuwa akila pamoja na watu wa mataifa.
alikuwa akila pamoja na watu wa mataifa,
Lakini walipokuja wao,
lakini walipokuja wao
akarudi nyuma akajitenga,
akarudi nyuma akajitenga,
huku akiwaogopa waliotahiriwa.
huku akiwaogopa waliotahiriwa. Huyu ni Petro huyo. Maana ilikuwa Myahudi akitahiriwa asijichanganye na mataifa mengine. Swala la tohara lilikuwa kwa Wayahudi tu, mataifa mengine yote duniani walikuwa hawana tohara. Sasa alienda kule sasa ambako sio Yerusalemu, sio kwa Wayahudi. Akawa akajiona yeye yuko huru, yuko peke yake, anachangamana nao. Alipomwona Petro, alipomwona Paulo, akaona hapa mimi nitashutumiwa na huyu, akajitenga nao.
Sawa. Na hao Wayahudi wengine wakajigeuza pamoja naye.
Na hao Wayahudi wengine wakajigeuza pamoja naye, nani pamoja na Petro.
Hata na Barnaba pia akachukuliwa na urafiki wao na unafiki wao.
Sio urafiki. Hata Barnaba naye akachukuliwa na unafiki wao.
Walakini nilipoona ya kuwa njia yako haiendi sawasawa
Lakini nilipoona ya kuwa njia yao haiendi sawa sawa
na ile kweli ya Injili,
na ile kweli ya Injili,
nalimwambia Kefa mbele ya wote,
nalimwambia Kefa mbele ya wote,
ikiwa wewe uliye Myahudi wafuata desturi za mataifa,
ikiwa wewe uliye Myahudi wafuata desturi za mataifa wala si za Wayahudi,
wala si za Wayahudi, kwa nini unawashurutisha mataifa kufuata desturi za Wayahudi?
kwa nini unawashurutisha mataifa kufuata desturi za Wayahudi? Hapa Paulo anamkemea Petro kwa kosa ambalo alikuwa analifanya. Lakini huku juu kuna mahali alisema yeye aliyemwezesha Paulo Petro kwenda kwa waliotahiriwa na mimi akaniwezesha kwenda kwa wasiotahiriwa. Nafikiri ni sura hii ya pili hii ambayo no, lakini hapa sasa kwa nini nimesoma hapa? Kuonyesha kwamba huyu Paulo ni kweli ametumwa na Kristo. Asingelikuwa na ujasiri wa kumkemea Petro. Huo ujasiri ametoa wapi? Ametoa kwa Yesu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Sasa turudi kule Matendo kule. Je, Anania alipoambiwa aende kule, kama alivyosikia sauti kutoka kwa Yesu Kristo, alifanya kama alivyoelekezwa na Yesu.
Nenda tu, kwa maana huyu ni chombo kiteule kwangu, alichukua jina langu mbele ya mataifa
Nenda tu. Nenda tu, kwa maana ni chombo kiteule kwangu, alichukue jina langu kwa mataifa. Huyo ni Yesu anasema,
na wafalme na wana wa Israeli.
Na wafalme na wana wa Israeli. Aende kwa wafalme, aende kwa wana wa Israeli.
Maana nitamuonyesha yaliyo mengi yatakayompasa kuteswa kwa ajili ya jina langu.
Maana nitamuonyesha yaliyo mengi yampatayo kuteswa kwa ajili ya jina langu.
Anania akaenda zake,
Anania akaenda zake,
akaingia mle nyumbani,
akaingia mle nyumbani,
akamwekea mikono akisema,
akamwekea mikono akisema, ndugu Sauli, Bwana amenituma.
ndugu Sauli, Bwana amenituma.
Yaani Yesu amenituma.
Yesu yeye aliyekutokea katika njia uliyoijia,
Yesu yeye aliyekutokea katika njia uliyoijia,
upate kuona tena,
upate kuona tena,
ukajazwe Roho Mtakatifu.
ukajazwe Roho Mtakatifu.
Mara vikaanguka machoni pake vitu kama magamba,
Mara vikaanguka machoni pake vitu kama magamba, akapata kuona, akasimama, akabatizwa, akala chakula na kupata nguvu.
akapata kuona, akasimama, akabatizwa, akala chakula na kupata nguvu.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Hasa haya yalitendeka na Yesu mwenyewe akimtuma aende kwa mataifa. Sasa yule anayesema alileta imani ya Warumi, ya Wataliano, hatuletee mtu aliyemtuma Paulo. Mtaliano aliyemtuma Paulo apeleke imani yao kwa watu ulimwenguni. Kwa anapozungumza 1:8 Warumi, anazungumzia kwa maana Rumi walimpokea Yesu. Walipompokea Yesu Rumi, ile imani ile wakaihubiri tena maeneo mengine. Na tunaamini kwamba alimpokea Yesu kwa sababu siku ya Pentekoste pale Yerusalemu walikuwepo watu kutoka Rumi. Hebu tusome Pentekoste, Matendo ya Mitume 2 kuanzia ule mstari wa 5.
Matendo ya Mitume.
Matendo ya Mitume. Sasa wale waliokuwepo pale tunaamini walipotoka hapo wakaenda kuanzisha imani Rumi.
Matendo ya Mitume 10.
2:5.
Matendo ya Mitume 2:5.
2:5.
Matendo ya Mitume nitasoma kama ilivyoandikwa, sura ya 2 aya ya 5. Na walikuwako Yerusalemu Wayahudi wakikaa,
Walikuwako Yerusalemu Wayahudi wakikaa, watu wataua, yani wachaji wa Mungu,
watu wataua, watu wa kila taifa chini ya mbingu.
watu wa kila taifa chini ya mbingu.
Basi sauti hii iliposikiwa,
Basi sauti hii iliposikiwa,
makutano walikutanika,
makutano walikutanika,
wakashikwa na fadhaa, kwa kuwa kila mmoja aliwasikia wakisema kwa lugha yake mwenyewe.
wakashikwa na fadhaa, kwa kuwa kila mmoja aliwasikia wakisema kwa lugha yake mwenyewe.
Wakashangaa wote,
Wakashangaa wote,
wakastaajabu wakiambiana,
wakastaajabu wakiambiana, tazama,
tazama, hawa wote wasemao si wa Galilaya?
hawa wote wasemao sio wa Galilaya?
Imekuwaje basi sisi kusikia kila mtu lugha yetu tuliyozaliwa nayo?
Imekuwaje basi sisi kusikia kila mtu lugha yetu tuliozaliwa nayo?
Waparth na Wamedi
Waparthi na Wamedi,
na Waaremi,
Wajemi,
Waelemi, nao wakaao Mesopotamia,
Wailemi, nao wakao Mesopotamia ni Iraki hiyo.
okay, Uyahudi na Kapadokia, Ponto na Asia, Frigia na Pamfilia, Misri na pande za Libya karibu na Kirene, na wageni watokao Rumi,
Uyahudi, Kapadokia, Ponto, Asia, Frigia, Pamfilia, Misri, pande za Libya karibu na Kirene, na wageni watokao Rumi,
na Wayahudi na waongofu,
na Wayahudi na waongofu,
Wakrete na Waarabu.
na Wakrete na Waarabu.
Tunawasikia hawa wakisema kwa lugha zetu matendo makuu ya Mungu.
Tunawasikia wakisema kwa lugha zetu matendo makuu ya Mungu.
Wakashangaa wote, wakaingia na shaka,
Wakashangaa wote, wakaingia na shaka,
wakiambiana, maana yake nini mambo haya?
wakaambiana, maana yake nini mambo haya? Kwa hiyo ni lengo langu hapo ni nini? Tuone mataifa yaliyokuwepo Yerusalemu siku ya Pentekoste.
Wengine walidhihaki wakisema wamelewa kwa mvinyo mpya.
Wengine walidhihaki wakisema wamelewa kwa mvinyo mpya. Ndipo Petro alipoinuka akasema, hawa hawajalewa, maana hii ni saa 3 asubuhi. Lakini haya mnayoyaona hapa ni yale yaliyoandikwa na nabii Yeremia na ni Yoeli. Alitabiri nabii Yoeli, anaeleza hapo mtume Petro. Lakini Warumi walikuwepo, Wataliano walikuwepo pale.
Hawa lugha walikuwa wanaongea Kigalilaya, Warumi wanasikia kwa lugha yao, Waarabu wanasikia kwa Kiarabu.
Yaani mimi nikiongea lugha zote wananisikia.
Wanasikia ya. Na ndio maana leo kuna kifaa cha kutranslate lugha Umoja wa Mataifa. Sasa hivi Umoja wa Mataifa ukienda, nenda tu na Kiswahili chako, kila mmoja ataseti kwa lugha ya kwao. Wewe unaongea Kiswahili, kila mmoja anasikia kwa lugha yake. Wamepata hapa. Ndio maana tunamng'ang'ania Yesu. Kuna mambo ambayo yanaonekana yanatendeka leo yaliyoko kwenye Bible hayakanushiki. Hakuna anaweza kukataa. Kwa hiyo Paulo alitumwa na Yesu, sio na Mrumi. Hata Galatia 1 anaongea hivyo, Wakorinto wa kwanza 1:1 ameeleza jinsi alivyojieleza.
Lile neno la Rumi lile, kwa sababu swali lake bado lipo, natamani ungenitajia ni ngapi ngapi, nitaka 1:8 Warumi 1:8.
1:8. 1:8 ya Warumi. Sasa we
Ndio. Warumi 1:8 kwanza swali lake kubwa ambalo lilitolewa ni kwamba Petro na Mtume Paulo aliwaandikia barua Warumi.
ndio.
Mstari wa 8 ule akasema kwanza namshukuru Mungu wangu katika Yesu Kristo kwa ajili yenu nyote.
Ndio. Ndio. Kwanza namshukuru Mungu wangu
Namshukuru Mungu wangu katika Yesu Kristo
namshukuru Mungu wangu katika Yesu Kristo kwa ajili yenu nyote, kwa kuwa imani yenu
kwa ajili yenu nyote, kwa kuwa imani yenu, nyinyi Warumi
nyinyi Warumi
inahubiriwa katika dunia nzima.
inahubiriwa katika dunia nzima. Sasa
Hapa ndo nafunga kitabu na ndo swali langu kubwa lilipo.
usifunge, kuna majibu haya 28.
Hapo hapo.
Sura hiyo hiyo kuna majibu yako.
Okay.
Kona Paulo anazungumza imani ya Kristo Yesu walioipokea Warumi, lakini tabia zao amezikemea, amezieleza tabia zao chafu, amezikemea.
Ndio. Okay. Okay.
Kwa hiyo anachozungumza imani yao ni ile imani ambayo Warumi wameipokea kutoka huko Yerusalemu. Ndio maana tukasoma pale Warumi walikuwepo siku ya Pentecost. Kwa hiyo wale waliokuwepo siku ya Pentecost wameenda Rumi kule, wameeleza, wameieneza ile imani kuanzia sura hiyo ya kwanza mstari wa 8. Sasa mstari ule kuanzia ule mstari wa 20 anaeleza mapotofu ya Warumi.
Okay. Mstari wa 20, kuanzia mstari wa 20 anasema, kwa sababu mambo yake yasiyoonekana tangu kuumbwa ulimwengu
Kuanzia pale 20 ya. Kwa sababu mambo yake yasiyoonekana tangu kuumbwa ulimwengu yanaonekana, anamwambia, anamhubiri Yesu hapo, na kufahamika kwa kazi zake, yaani
yanaonekana na kufahamika kwa kazi zake, yaani uweza wake wa milele na uungu wake,
uweza wake wa milele na uungu wake,
hata wasiwe na udhuru,
hata wasiwe na udhuru watu gani? Ataeleza huko mbele kwamba mambo yake yanaonekana na uungu wake, hawana cha kutetea, hawana cha kujitetea.
kwa sababu walipomjua Mungu
Kwa sababu walipomjua Mungu
hawakumtukuza
hawakumtukuza kama ndiye Mungu wala kumshukuru.
kama ndiye Mungu wala kumshukuru,
Walipomjua Mungu, walimjuaje Mungu? Maana walipewa habari za Yesu kutoka Yerusalemu.
bali walipotea katika uzushi wao,
Bali walipotea katika uzushi wao. Waliopotea na wataja Warumi, hao ndio walipotea kwenye uzushi wao.
na mioyo yao yenye ujinga
Mioyo yao yenye ujinga ikatiwa giza,
ikatiwa giza, wakijinena kuwa wenye hekima
wakijinena kuwa wenye hekima. Warumi hao kwenye hizo ibada za masanamu na nini walijinena kama wenye hekima, walipumbazika,
walipumbazika, wakaubadili utukufu wa Mungu
wakaubadili utukufu wa Mungu asiye na uharibifu
asiye na uharibifu kwa mfano wa sura ya binadamu
kwa mfano wa sura ya binadamu. Anaposema kwa mfano wa sura ya binadamu, maana yake ni sanamu hiyo, aliye na uharibifu, na ya ndege na wanyama na vitambaavyo.
aliye na uharibifu, na ya ndege na ya wanyama na ya vitambaavyo.
Hivyo ndio vitu viovu ambavyo Warumi walivifanya, ibada zao walifanya hizo, lakini waliomwamini Yesu imani ikatawala ulimwenguni.
Kwa ajili ya hayo Mungu aliwaacha.
Kwa ajili ya hayo Mungu aliwaacha.
Aliwaacha katika tamaa za mioyo yao,
Aliwaacha katika tamaa za mioyo yao,
waufuate uchafu,
waufuate uchafu,
hata wakavunjiana heshima miili yao.
hata wakavunjiana heshima miili yao,
Kwa maana walibadili kweli ya Mungu
maana waliibadili kweli ya Mungu kuwa uongo.
kuwa uongo, wakakisujudia kiumbe
Wakakisujudia kiumbe na kukiabudu badala ya Mungu
na kukiabudu badala ya Mungu anayehimidiwa milele. Amina.
anayehimidiwa milele. Amina.
Hivyo Mungu aliwaacha wafuata tamaa zao za aibu,
Hivyo Mungu aliwaacha wafuate tamaa zao za aibu,
hata wanawake wakabadili matumizi ya asili
hata wanawake wakabadili matumizi ya asili kwa matumizi yasiyo asili, maana walikuwa wanalawitiwa wanawake.
kwa matumizi yasiyo ya asili. Wanaume nao vivyo hivyo waliacha matumizi ya mke ya asili, wakawakiana tamaa.
Wanaume nao vivyo hivyo wakaacha matumizi ya mke ya asili, wakawakiana tamaa, yani mwanaume kwa mwanaume, wakawa na wafanyiana hivyo, wakawa na mashoga huko.
Wanaume wakiyatenda yasiyopasa,
Wanaume wakiyatenda yasiyopasa,
wakapata nafsini mwao malipo ya upotevu wao yaliyo haki yao.
wakapata nafsini mwao malipo. Asante. Kwa hiyo Paulo alieleza imani katika aya 8 inamhusu Kristo, lakini anaendelea kueleza uchafu wao, uchafu waliokuwa naufanya kabla hapo, lakini walipomjua hawakumwabudu kama Mungu milele. Sasa ni Mungu yupi? Tumalizie samani kama inawezekana, 9:5 Rumi. Hiyo ndio Mungu anastahili kuabudiwa, lakini hawa hawakumwabudu huyo, wakaabudu masanamu yao, mfano wa sura za binadamu, zindege, vitambaavyo, wakawakiana tamaa wenyewe kwa wenyewe. Lakini Mungu yupi alistahili kuabudiwa? Anawaeleza sasa Warumi Mungu yule ambaye wao wamemtangaza, na walipomtangaza imani hiyo imeenea duniani.
Naanzia mstari wa 4 mwalimu.
Ndio, ndio.
Ambao ni Waisraeli wenye kule kufanya wana
Ambao ni Waisraeli wenye kule kufanywa wana
na ule utukufu na maagano na kupewa torati na ibada ya Mungu na ahadi zake,
na ule utukufu na maagano na kupewa torati na ibada ya Mungu na ahadi zake. Israeli walipewa hivyo vitu na ahadi zake,
ambao mababu ni wao,
Ambao mababu ni wao, na katika hao
na katika hao alitoka Kristo kwa jinsi ya mwili,
alitoka Kristo kwa jinsi ya mwili,
ndiye aliye juu ya mambo yote,
ndiye aliye juu ya mambo yote,
Mungu mwenye kuhimidiwa milele. Amina.
Mungu mwenye kuhimidiwa milele. Amina. Nikamsikia Mathayo anasema eti mizimu,
Mababu ni wao.
mababu ni wao, eti ni mizimu. Paulo anazungumzia asili ya Yesu katika Israeli. Wao ndio walipokea ahadi za Mungu. Ukianza mstari wa kwanza hapo kwenye hiyo sura ya 9, wao ndio walipokea ahadi za Mungu na maagano ya ibada na kadhalika na kadhalika. Tangu nani? Tangu akina Ibrahimu. Maana hao ni uzao wa Ibrahimu. Ibrahimu kamzaa Isaka, Isaka kamzaa Yakobo na Esau. Yakobo akapata hawa Waisraeli. Waisraeli maana yake wa Yakobo. Hawa ni watoto wa Yakobo. Yakobo ndio aliyeitwa Israeli. Sasa kupitia Yakobo na wazee wale kule, Mungu alitoa ahadi ya ukombozi kwa watu duniani, akajifunua kwa jinsi ya mwili kupitia wao. Ndio maana anawakumbusha huko na anaeleza kwa Wayahudi, kwa Warumi, anaeleza kwa Warumi yule Yesu yule ndio anayestahili kuabudiwa milele. Kwa nini anastahili kuabudiwa? Alijifunua kwa Waisraeli katika mwili. Kwa Israeli ndio taifa pekee lililopewa ahadi za Mungu, ukombozi na ibada sahihi, sio taifa jingine lolote. Kule aliwaona wakiabudu wanyama wale kama alivyosema, masanamu na kadhalika. Sasa anawaambia kwamba ibada sahihi inatoka kwa Wayahudi, sio hayo masanamu yenu ya watambao, ya wanyama na ya binadamu. Huyo ndio Mtume Paulo alikuwa anaeleza hivyo. Kwa imani ya Warumi, anaposema imani yenu imehubiriwa ulimwenguni kote, ni ile inayomhusu Yesu Kristo.
Napata ugumu hapa kuamini kwamba imani ya Wayahudi ndio imani ya Kristo, kwa sababu tukiangalia wao sio chimbuko. Sasa kwamba anawaandikia, na nafikiri ni hawa tu ndio walioandikiwa hiyo barua. Wameandikiwa barua kwamba oya, ndugu zangu, nyinyi hiyo imani yenu sasa ndio inahubiriwa dunia nzima. Anaposema imani yao wao, wakati hata wao wameipokea tu hapo, ndio napata ugumu hapo.
Anapozungumza imani yao, bado tunarudi hapo, tunasoma kwa sababu mara nyingi Waislamu anasoma mstari mmoja alafu anaweka tafsiri ya kwake, anajengea hoja kwa tafsiri yake yeye. Ukianza kusoma kuanzia mstari wa kwanza unaweza ukawa unamuelewa vizuri kabisa anachokizungumza Paulo. Ukianza mstari wa kwanza mpaka mstari wa 8 utamuelewa vizuri. Lakini kwa mstari wa 8 peke yake inabaki neno imani yao, imani yao, imani yao, afu najengea hoja kwa neno hilo imani yao. Imani yao haimaanishi kwamba imani ya Kirumi. Imani za Kirumi amezifafanua huko chini, za masanamu ndio imani za wao Warumi. Masanamu na kwa sababu waliabudu Mungu sio Mungu, wakaanza kulawitiana na mashoga yakapatikana. Hiyo ndio imani ya kwao wao Warumi huko, hiyo ya kulawitiana na masanamu na nini. Lakini imani anayozungumzia mstari wa 8 ni imani katika Kristo Yesu.
Mwalimu, nina swali lingine kuhusiana na hivi kwamba Mungu aliwaacha hawa watu kwa sababu wenyewe waliamua kumwacha na yeye akawaacha wafanye hiyo haya madhambi waliokuwa wanayafanya.
Ndio aliwaacha. Ametangulia kusema walipomjua Mungu hawakumtukuza kama Mungu anayestahili kuabudiwa milele. Yupi? Ndio maana mstari wa sura ya 9 anawaambia Yesu ndio Mungu anayepaswa kuabudiwa milele. Walimjua wakamwacha, Na yeye akawaacha.
Na yeye akawaacha. Sasa si ndio tunakuja kurudi kwenye kitabu cha hiyo Qur'ani, tuliona pale kwamba Mungu amewaumbia uchawi ili awapime imani yao. Kama mtaamua kuufuata uchawi sawa, lakini yeye mwenyewe ndo kaomba. Wewe upo hapa uliniambia kwamba Allah angekuwa Allah ni Mungu wa kweli, angewaumbieje watu uchawi ambao wanawapima nao?
Sasa kwa Wayahudi Mungu hakuwaambia walawitiane. Unaona tofauti hiyo? Hawa walimjua Mungu wakamwacha. Wale wameletewa uchawi wakaufuata. Ni mambo mawili tofauti.
Hao walikuwa navyo wao wenyewe.
Hao walikuwa navyo wao wenyewe. Walipomjua Mungu hawakutaka kumpokea Mungu. Waviache vile walivyo navyo, hawakutaka kuviacha. Waache ulawiti, wanawake wanatumika asili na nyuma yake, wanaume nao wanatumika. Sasa Mungu akawaacha kwa sababu waliletewa hawakupokea. Walijulishwa habari za Mungu, maana ameanza kueleza hapa vile vitu visivyoonekana kwa asili vinaonekana uwezo wake. Walipomtambua kuwa Mungu hawakumfuata. Kwa hiyo na Mungu naye akawaacha waendelee na mambo yao. Sawa. Kwa hiyo hawakufundishwa na Mungu wafanye ulawiti, wala wanawake wabadili sehemu zao za asili. Hawakuambiwa na Mungu, ila walikuwa na miungu yenye sura za kibinadamu na wanyama na watambaao. Walipofanya ibada zile, hizo ziliwapelekea waende kwenye mambo ya machafu.
Nimepata kitu.
Amina. Amina.
Nimepata kitu. Hili neno lilinichanganya sana. Nikaona mbona ni kweli kama kabisa hivi tunafuata hao Warumi ndio tunafuata imani zao.
Hapana, sisi hatufuati.
Na kwa sababu nikiangalia historia ya Paulo kweli nimesomewa pale mistari naona kabisa Paulo alikuwa anawaua wanafunzi wa Yesu na alikuwa anaua, lengo lake nini? Kupoteza imani, wabaki na imani nyingine. Na kumbe hata imani ambayo alikuwa anaitaka sio ya Warumi, ilikuwa ni ya Wayahudi.
Alichokuwa anafanya ni Wayahudi, na nafikiri kwenye kitabu sasa ndio tunaenda siku nyingine tutasoma pia. Hapa tumeongea sana kwa kirefu, ila Wafilipi sura ya 3 kuanzia mstari wa 5 kama sikosei, yeye anaeleza ni Mwebrania wa Waebrania wa kabila wa Benjamini, akitaka kujisifu katika mwili alitahiriwa siku ya 8, na aliliudhi kanisa. Kwa kuliudhi kanisa hakuwa na hatia, kwa sababu alifuata sheria ya Torati, hakuwa na hatia. Lakini alipompokea Yesu, yale yote akahesabu kuwa mavi kwa ubora, kwa uzuri ule wa kumpokea Yesu. Lakini alipokuwa anafanya yale yote, anaitumikia Torati, kwa sababu yeye ni Mwebrania wa Waebrania wa kabila la Benjamini, alitahiriwa siku ya 8, kwa angeweza kujisifu katika mwili, kwa sababu hiyo ndio sheria na taratibu za Wayahudi. Lazima atahiriwe siku ya 8 asome Torati. Na katika kusoma Torati anasema mimi ni Farisayo. Mafarisayo walikuwa anakaa miaka 30 darasani. Akishaibuka hapo ni msomi wa Torati. Yeye ndio mtaalamu wa mwisho katika Torati. Leo tuna maprofesa kama yeye Paulo katika Torati. Lakini akasema haya mambo yote ni mavi. Uprofesa wangu kwenye sheria ni mavi. Kila kitu nilichokitumikia kule ni mavi. Na alifanya hayo sikuwa na hatia, kwa sababu alikuwa anatumia sheria, anatumikia sheria. Na alipotoka hapo unabii wake kaanzia Arabuni, kwa sababu hakukubalika Yerusalemu, mitume wasingemkubali. Lakini alipoenda Arabuni kule, matendo makuu ya Mungu yakatendeka kupitia yeye. Ndio Yerusalemu akasikia yule aliyekuwa anawaua Wakristo sasa hivi ndio anamhubiri Kristo. Alipokuja Yerusalemu akapokelewa. Kitabu cha Matendo sura ya 15 kuanzia mstari wa 20, kuna mambo yalimshinda huko kuhusiana na nani? Kuhusiana na mambo ya najisi, uchafu nini, vitu vinavyotakiwa kuliwa visiliwe, na mambo ya tohara. Mambo ya tohara yalimsumbua. Wayahudi walisema wewe unahubiri, walikutana na Wayahudi huko, sema wewe unahubiri habari za Yesu ni kweli, kama ni Myahudi lazima atailiwe. Hasa akawa anajiuliza inakuwaje, ndio akarudi Yerusalemu. Ukisoma sura ya 15 Matendo ya Mitume kuanzia mstari wa 20 na kuendelea, utaenda kupata hiyo habari. Hapo ndio akakubalika. Kwa hiyo Paulo hajahubiri imani za masanamu za Warumi, Akatuletea sisi? Hamna. Amejieleza pale. Lakini kuna neno ambalo Paulo na Petro alilizungumza kwenye waraka wake wa pili sura ya 3 mstari wa 15. Petro anasema huyu alipewa hekima ambayo kwa hekima hiyo watu wasio na elimu wanapotosha maandiko yake. Anampongeza. Si tumeona alikemewa na Petro na Paulo, lakini Petro anasema huyu kapewa hekima ambayo hekima hiyo wasio na elimu, wasio na ufahamu wanapotosha maandiko yake. Amempongeza sana kwenye sura ya pili mstari wa sura ya waraka wa pili sura ya 3 mstari wa 15 na 16, waraka wa pili wa Petro. Huyo ni Paulo.
Haya, mimi nakushukuru sana, leo nimepata elimu hii na nafikiri na watazamaji wangu wengi wamepata elimu hii, wanajifunza kitu mwalimu.
Amina, asante sana na mimi nashukuru kwa kunitembelea. Labda nijitambulishe.
Ndio, ujitambulishe kidogo, wewe ni nani, unafanya nini?
Mimi naitwa Joseph Ali Chikawe, ni mchungaji wa Kanisa Halisi la Pentecoste Tanzania. Sasa kama ikipendeza nitoe na namba zangu.
Kila kitu. Yaani hapa uhuru sasa ni wako na.
Asante. Namba zangu kwa mawasiliano na maswali na kadhalika ni 0743 085 416, 0743 085 416 na 0693 170 266, 0693 170 266. Tuko Mivumoni mwisho wa daladala. Kanisa Halisi la Pentecost tuko Mivumoni mwisho wa daladala, mtaa wa Mivumoni, kata ya Wazo, huku Tegeta. Ukipita kiwanda cha simenti cha Wazo kuelekea magharibi, kuna sehemu inaitwa Container, utaingia kushoto, bajaji zinapoishia ndio mahali tulipo. Tunawakaribisha sana. Tunakariba na pia ni mwenyekiti wa huduma ya uinjilisti tunayoita jina la Kweli Njia. Yesu anasema mimi ndimi njia, njia, kweli na uzima. Tulikuwa tunaitambulisha kwa njia ya uzima, lakini kumbe kuna huduma ya njia ya uzima siku nyingi. Sasa tukaona tuongeze, tuchukue maneno yote matatu: njia, kweli na uzima. Huduma yetu ni kwa ajili ya kuwaendea Waislamu kwa mikutano ya hadhara pamoja na semina makanisani kwa wale watumishi wa Mungu watapenda kusikia kupata semina zetu, tukiwafundisha Wakristo wetu waujue Uislamu na wachungaji wajue namna ya kukaa na wale Waislamu wanaompokea Yesu. Maana kuna wakati sasa Wakristo hawa wachungaji hawa waliwaogopa sana wale Waislamu, wakitoka huko wanawaogopa, wakawa hawawezi kuwahudumia. Lakini kulikuwa na sababu, kuna watu waliotumia nafasi hiyo wakawatapeli wachungaji. Sasa baada ya hapo ikawa wanashindwa kuwahudumia wakiamini. Lakini pia tunatoa semina ili kwamba maswali wanayokutana nayo nje, kwa mfano hapa wametusikiliza wakaamini wakampokea Yesu, ataenda kwenye kanisa ambalo atataka asikie majibu ya haya ambayo tumeongea hapa, hatasikia. Atakapoona hasikii na anaulizwa maswali nyumbani alikotoka kwa ndugu zake, wanaambiwa umepotea, anajikuta kwamba kweli amepotea, hatimaye anarudi tena katika Uislamu. Kwa hiyo tunatoa semina kwa wachungaji ili waweze kuwalea vizuri hao watu, na Wakristo washirika wakimpokea huyu mtu wasimuone kama mgeni. Kwa hiyo tunatoa semina ili wamtambue Muislamu ni mtu wa namna gani, ili waweze kumsaidia kiimani. Mungu awabariki sana. Na Simulizi Zone, asante sana. Ninakukaribisha wakati mwingine kama Mungu ikimpendeza, tutaweza kuongea na mambo mengine. Karibu sana.
Asante sana. Kama tembelea channel yetu kwa mara kwanza, tafadhali subscribe hapo chini. Kama utakuwa na maswali, utakuwa na jambo lolote la kuuliza, utakuwa na la kuchangia hapo, basi unaweza kaandika comment. Vile vile unaweza kuwasiliana na mwalimu kwa namba hizo ambazo tayari ameshazitoa. Asante.